Sema ya kwamba theme ya leo ni ya kwamba tusisahau Mungu wetu. Don't forget the Lord. That is the theme of today. Na wakati nilikuwa naangalia hii, kwa sababu tutasoma katika kitabu cha Deuteronomy, ilikuwa advice ambayo Moses alipatia wana wa Israeli ya kwamba wasisahau Mungu wao. Don't forget the Lord. This is an advice yenye ilipatiwanwa na Moses wakati alikuwa anaongelesha wana wa Israeli. So what is to forget? To forget is to fail to recall or remember. Kusahau ni kutokuwa na uwezo wa kukukumbuka ama not to remember to do something that you ought to do. Kusahau ni kutokukumbuka kufanya jambo ambalo unastahili kulifanya. It might be intentional or unintentional. Sometimes kuna mambo yenye tunaweza sahau. Kuongea ukweli tumesahau. Na usahau, kama venye nimepeana example, umeambiwa kuja na chumvi, kuja na sukari, umesahau. Lakini si intentional. Lakini kuna mambo yenye tunafanyanga na tunajifanya ya kwamba ni kama tumesahau. For example, uko na mfanyikazi, unamwambia ya kwamba mbona hii ng'ombe hujapea majani? Nilisahau. Utasahau aje na ni jukumu lako la kufanya ambalo unasema umesahau? Ndio maana nimesema ya kwamba kusahau inaweza kuwa intentional ama unintentional. Unajifanya ya kwamba umesahau. Na ingine unaweza kuwa ya kwamba kabisa kabisa umesahau. Nao wana wa Israeli, kwa sababu Musa alikuwa ameona ya kwamba walikuwa na hiyo tendency ya kusahau kusahau kila wakati mambo ambayo walikuwa wanaambiwa, aliwakumbusha tena akawaambia ya kwamba don't forget the Lord, msisahau Mungu wenu. So that is an advice. It is an advice. Na nilikuwa najaribu kuangalia ya kwamba for example, umepata maybe pesa mingi, maybe pesa zenye umeshawahi guza mingi sana zikiwa pamoja ni 100,000 ama 10 ama whatever amount yenye uko nayo. All of a sudden usikie ya kwamba umepata kama 50 million. 50 million. Kila anything can happen. Si kuna wakati SGR ilikuwa inapita, watu wengine wakabahatika, unasikia pesa yenye mtu alikuwa anapewa kulingana na size ya shamba yake ilikuwa pesa ambayo maybe huyo mtu hajawahi shika. Na kwa sababu kuna mambo ambayo yanaweza kuja baada ya kupata hizo pesa nyingi ambazo wewe hujawahi guza, kuna advice ambayo unastahili kupewa na the financial advisors so that hutapata wastage ya hiyo pesa. So you are given an advice. You are given an advice by the people who are involved na ama wako na utaalamu wa kujua kutumia pesa ili usitumie hizo pesa baada ya muda mfupi hauna hizo pesa. Bwana asifiwe. Ama siku hizi unakuta wazazi, tuko area ambazo mashamba ni kubwa kubwa, unakuta tu watoto wanagojea tu ufunge macho. Ukifunga tu hivi Kesho surveyor ako hapo. Bwana asifiwe. Unakuta ile shamba anauza anapata a lot of millions. Na huyu mtu hajawahi guza hizo pesa. Atafanya nini? Ata misuse. Kwa hivyo kuna advice ambayo anastahili kupewa ili asimisuse. Na kwa sababu bado tuko katika muhula ambao ni wa kurudi shule, wakati maybe mtoto wako anaenda shule na maybe hajawahi enda shule kama boarding, kuna advice ambayo unampea kwa sababu hajawahi kutana na mambo kama yenye atakutana nayo, ili akifika huko mambo yenye unamwambia, kwa sababu yeye ni mzazi na umeona mengi na kuishi kwingi kuona mengi, kuna advice ambayo utampea ili hata akikutana nayo asiweze kusema ya kwamba hii siku anajua. Unampea advice. Na every time maybe akitoka shule utakuwa unamkumbusha. Bwana asifiwe. Ama ukienda maybe kama midterm, akikuja midterm, ama ukienda visiting, utakuwa unamkumbusha. Kwa nini? Asisahau. Asisahau. Nao wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa na Moses, wakaambiwa don't forget the Lord. Hizo stori zote napeana ili tushike kichwa ya theme ya leo ya kwamba don't forget, usisahau na Mungu wako. Bwana asifiwe. Nayo Bible, kwa sababu tukiwa wanadamu, nimempatia example nikamwambia mtu husahau, na ni vizuri unaandika, na hata ukiandika usiporejelea mambo ambayo uliandika, after some time utasahau. Watu husahau. Na kwa sababu Bible ndio inatuguide, inatukumbusha mambo mengi ambayo tunasahau, kwa hivyo bado inatuadvise kulingana na maisha yenye iko na tusisahau. Kwa hivyo tumeshika the heading of the title of today ya kwamba don't forget the Lord. This is the advice that the children of Israel were given by Moses, kwa sababu walikuwa na tendency ya kusahau. Tutaangalia katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah 17:9-10. Jeremiah 17 mstari wa 9 alafu 10. Jeremiah 17:9-10. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? The other one. I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward each person according to their conduct, according to what their deeds deserve. Unaweza weka Kiswahili ili tuweze kuambatana. Jeremiah 17:9-10. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana sifiwe. Huo ni moyo ambao tumeambiwa ya kwamba uko na ugonjwa wa udanganyifu. Na ni nani ambaye anaweza kuchunguza huyu moyo? Huu moyo ni Mungu. Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hivyo tukiwa katika congregation kama hii, moyo, Biblia imesema ya kwamba uko na ugonjwa na ni mdanganyifu sana. Hatuwezi usoma, hamwezi soma moyo wangu, hamwezi soma moyo wa yule mwingine. Uko na ugonjwa Wa udanganyifu. Lakini Mungu ndiye anajua ku search the heart na ana examine the mind, na akiexamine ana reward mtu kulingana na matendo yake na kulingana na matunda ya matendo yake. Kwa hivyo hiyo imetupea guidance, kwa sababu huko chini tutaona mambo ambayo moyo inafanya, inajiambia. Lakini kwa sababu tumesema ni iko na huo ugonjwa, Mungu ndiye anaweza tu kusearch moyo, hakuna mtu mwingine. So wacha sasa tuingie katika Deuteronomy 8:1-2. Deuteronomy 1, Deuteronomy 8:1-2. Deuteronomy 8:1-2. Kumbukumbu la Torati 8:1 inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Tu. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kiswahili ni ngumu. Hebu weka Kizungu nijaribu kuelezea na Kizungu. Haya, hii nayo ni Kizungu inasema, be careful to follow every command I'm giving you today. Be careful. Be careful. Wakati unaambiwa be careful, ni ushauri ambao unapewa. Naye Mose aliambia wana wa Israeli, be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase and may enter and possess the land the Lord promised on oath to your ancestors. Number 2, remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years, to humble and test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep his commandment. Jeremiah 17:9, tumeona ya kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kusearch the heart ya mtu. Na tumeona hapa ya kwamba wanakumbushwa na wanahimizwa waweze kukumbuka mambo ambayo walipitia katika jangwa kwa miaka 40. Wakaambiwa ya kwamba Mungu alifanya hayo mambo yote ili aweze kuangalia their humbleness and to test you in order to know what was in your heart. Kwa hivyo hata katika maisha yetu kuna mambo ambayo Mungu anafanya. Umesikia hapa ni 40 years. 40 years is no joke. Si muda mfupi. Walipitishwa katika hiyo jangwa for 40 years. Na mambo ambayo walikuwa wanafanywa na Mungu, alikuwa anajaribu kuwa test in order to know their heart, whether or not they would keep his commandment. Hapo tumeconfirm ya kwamba Mungu ndiye awezaye tu kuchunguza the heart. Na tumeona ya kwamba moyo uko na ugonjwa wa udanganyifu, unadanganya. Lakini Mungu tu ndiye ajuae. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hapo theme tulisema don't forget. Hapo wameambiwa wasisahau. Media tuende Deuteronomy 8:10, 14. Deuteronomy 8:10, 14. Deuteronomy Okay, inasema ya kwamba when you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. So hii ni maagizo ambayo walipewa na Mose kabla waende to the promised land. So hapo wakaambiwa, be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws and his decrees that I am giving you today. So walikumbushwa na wakaambiwa ya kwamba wakienda huko, wakati watakapokula, rudi tu hapo 10, wakati otherwise when you eat and are satisfied, when you have eaten, nilikuwa nimesema 10 to 14, wacha tuanze 10, twende pole pole. When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. So wakati mtu anakula na ametosheka, kuna probability ya kusahau. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wakati umekula na uko satisfied, kuna probability ya kusahau. Lakini wakati huna ambacho unaomba, oh, utakumbuka asilimia. Lakini wakati umekula na uko satisfied, there is a probability ya kusahau. So ndio wakaambiwa, when you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. So wakati mambo ambayo tunafanya katika maisha yetu, mambo wakati yamekuwa mazuri, we should praise the Lord our God for he has done it. Tusisahau. Twende hiyo ingine. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws and his decrees that I am giving you today. Twende hiyo ingine. Otherwise, when you eat and are no, imejirudia ama inafanana. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flock grow large and your silver and gold increase and all you have is multiplied, then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Bwana asifiwe. Wanaambiwa wakati watakula wakuwe satisfied, wamsifu Mungu. Wakati watakula wakuwe satisfied, wajenge manyumba mazuri, wapate pesa mingi, kuna probability ya kusahau ya kwamba ni Mungu amewafanyia. So na Biblia inasema ya kwamba then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Na kwa sababu nilisema walikuwa na tendency ya kusahau, kama vyenye binadamu tunasahau na tunasahau. Biblia siku ya leo inatukumbusha ya kwamba wakati, kwa sababu this is the year 2026 with the theme of divine connection and enlargement. Wakati tutakuwa enlarged, wakati tutakuwa connected na mambo yetu iende shwari, tukule, tukue satisfied, tujenge manyumba, tukue na pesa mingi, flock zetu ziongezeke, kuna uwezekano wa moyo ambao tulisema ya kwamba uko na ugonjwa na hakuna mtu ambaye awezaye kuchunguza huu moyo apart from God. Huyo moyo utakuwa proud na utasahau ya kwamba ni Mungu ambaye alitutoa kwa mambo ambayo tulikuwa tunamuomba. Kwa hivyo tunakumbushwa kama vyenye wana wa Israeli walikumbushwa na Mose ya kwamba wasisahau. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa tuende Deuteronomy 8:17, 18. Deuteronomy 8:17, 18. Deuteronomy 8:17, 18. Nayo inasema, You may say to yourself, my power and the strength of my hearts have produced this wealth for me. Oh, hivyo ndivyo sometimes mtu akisahau. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mtu husemanga akisahau. Na ndio maana nimesema the theme is don't forget the Lord. Kwa sababu mtu husahau. Tumesema ya kwamba the heart will become proud na iseme, this is my power and the strength of my heart have produced this wealth. Ona vyenye mimi ni mwelevu, ona vyenye mimi natumianga akili, ona vyenye mimi niko na kidole ya kufanya mambo. Ona, kwa sababu tumeambiwa the heart is proud. Bwana asifiwe. Na si hati ya watu wengine, ni hati ya kila mtu. Iko proud. Then you may say to yourself, my power, my strength of my and the strength of my heart have produced this wealth for me. Ona vyenye kondoo ni wengi, ona vyenye niko na mandoo, ona vyenye niko na hii, ona vyenye niko na mapesa. The strength of my heart. Oh, may God help us not to forget. Sema amen. May God help us not to forget. Twende hiyo 18. 18. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant, which he swore by your ancestors, as it is today. Imagine bado wanakumbushwa, kwa sababu mwanadamu ni wa kusahau. Wanakumbushwa, wanaambiwa, but remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth. Chochote ambacho unafanya ili upate riziki yako, si kwa sababu ya vyenye unajua. God is the one who gives us ability. Ni yeye anatupatia uwezo wa kutengeneza the wealth, ama utajiri, pesa, nini nini. Ni yeye. Na tunakumbushwa tusisahau, kwa sababu the Bible says, mhubiri wa leo alikuwa anatuhubiria the vine, the gardener and the branches. Jesus is the vine na sisi ni branches. Na Bible iliendelea kusema ya kwamba bila sisi, bila yeye hatuwezi fanya chochote. Na hapa imetukonfirmia ya kwamba ni yeye anatuwezesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote ambacho tunafanya katika life yetu, regardless how big, how small, wacha tusisahau na tuseme ya kwamba ni sisi tunajua. Ni yeye anatupatia the ability. Anatupatia the ability to produce the wealth. Nataka tuangalie watu ambao katika Biblia waliweza kuona ni ability yao na wakaona ya kwamba ni wao wamefanya mambo ikue vyenye ilikuwa. Katika kitabu cha Daniel 4:29, Daniel 4:29, Daniel 4:29 to 32, Daniel 4:29 to 32. Nayo inasema, 12 months later, as the king was walking on the roof of the royal palace of Babylon, he said, Is not this the great Babylon I have built as the royal residence? By my mighty power and for the glory of my majesty. Even as the words were on his lips, a voice came from heaven. This is what is decreed for you, King Nebuchadnezzar. Your royal authority has been taken from you. You will be driven away from the people And you will live with the wild animals. You will eat grass like the ox. 7 times will pass by for you until you acknowledge that the Most High is sovereign over all kingdoms on earth and gives them to anyone he wishes. Huyu ni King Nebuchadnezzar. Hapo tuliona katika Deuteronomy ya kwamba wakati utakula ukuwe satisfied, uweze kujenga fine houses, roho itakuwa na kiburi na itasema ya kwamba ona vyenye nimefanya na mikono yangu. It is confirmed here. Huyu ni King Nebuchadnezzar. Rudi hapo 29, twende polepole. Ambapo wakati alikuwa pale katika Royal Palace, 29. As the king was walking on the roof of the royal palace of Babylon. Kwa hivyo huyu alikuwa mfalme, na wakati alikuwa ana walk juu, I think ilikuwa flat roof. I think ilikuwa flat roof kwa sababu tunaambiwa alikuwa ana walk on the roof of the royal palace. Akiangalia, unajua akiwa on the roof anaangalia, anaona he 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 he, cheki. Ebu angalia, ebu angalia, ebu ona, ona, ona. Teremka hapo. 30. He said, is not this the great Babylon I have built as the royal residence? Unasikia anasema I have built as the royal residence by my mighty power for the glory of my majesty. Hata hasemi for the glory of God. Anasema for the glory of my majesty. Na si pale tulisema ya kwamba, ama Bible ilisema ya kwamba wakati hayo mambo yote yatakuwa mazuri, tutasema ya kwamba ona vyenye mikono yangu imeweza kufanya mambo makubwa. Na tunaona Nebuchadnezzar ndivyo alisema. Akasema, is not this the great Babylon I have built as the royal residence? Na tulionywa pale wakati tutajenga, hapa alikuwa amejenga royal residence, na anasema by the might of my power, akitumia mikono yake, for the glory of my majesty. Si ati ya kwamba for the glory of God. Ha, yeye. Bwana asifiwe. Twende 31. Inasema ya kwamba even as the words were on his lips, hata before amalize kusema vyenye alikuwa anasema. Kwa sababu tukianza tulisema ya kwamba moyo wa Mungu, moyo wa mtu ni mdanganyifu na uko na ugonjwa, na ni Mungu tu anaweza kusearch your heart and your mind. Na tuliona ya kwamba anariwadi mtu kulingana na matendo yake ama matunda ya matendo yake. Na kwa sababu alijua huu moyo ambao ni wa Nebukadneza ni moyo wa kujigamba, wa kuona ni vyenye ni yeye ako na nguvu. That one inasema ya kwamba even the words were on his lips, a voice came from heaven. This is what is decreed for you, King Nebuchadnezzar. Your royal authority has been taken from you. Aliambiwa ya kwamba hii authority yako imechukuliwa kutoka kwako. 32. 32. You will be driven away from people. Alikuwa king. Imagine a king akaambiwa kwamba utatolewa kutoka kwa watu. And you will live with the wild animals. Mnakaa na nyati, nini nini. And you will eat grass like ox. Utakula nyasi. Imagine kutoka kukula bacon, pork, hizo vitu zote, sausage, hamburger, burger, hizo zote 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 zile mnaweza fikiria Paris zinakuliwa. Kutoka kukula hizo mpaka kukula nyasi like ox. 7 times you will pass by for you until you acknowledge the Most High is sovereign over all kingdoms on earth and gives them to anyone he wishes.
Tuliona pale ya kwamba Mungu ndiye anatupatianga uwezo wa kutengeneza wealth. Na hapa tena tumeona ya kwamba authority zote bado ni yeye ako na uweza wa kusema ni huyu na huyu. Aliambiwa ya kwamba atakaa miaka 7, zingine zinasema 7 years. Na until you acknowledge. Na kwa sababu theme yetu ilikuwa don't forget. Don't forget. Bwana asifiwe. So wacha katika maisha yetu tusisahau mpaka tunyenyekeshwe, mpaka tufike mwisho, mpaka tukumbushwe ya kwamba God is the sovereign over all kingdoms. Aliambiwa ya kwamba utakaa hiyo 7 times ama 7 years mpaka uacknowledge, si power yako, the Most High, the Most High. Bwana asifiwe. So mbona tusahau? Na tukisahau tumeona ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutunyenyekesha. Wana wa Israeli tumeona ya kwamba walikaa for 40 years akitest their heart ya kwamba kama watasahau the commandments they were given. Katika kitabu cha Luke chapter 12 verse 16, Luke 12:16, Luke 12:16, Luke 12:16 inasema ya kwamba this is the parable that Jesus gave. 16 tutafika 21 inasema ya kwamba and he told them this parable, the ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. So he thought to himself, what shall I do? Akajiuliza kama vyenye hata wewe unaweza jiuliza. Mambo ikiwa mazuri kwako, unajiuliza maswali kama haya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Akajiuliza, what shall I do? I have no place to store my crops. Akasema ya kwamba kwa sababu tumeona hapo mbele ya kwamba alikuwa na mavuno makubwa sana. Akajiuliza kama vyenye wewe na mimi tunaweza jiuliza. Maybe ile store ambayo unakuanga nayo unaona ni kidogo, na umeona ya kwamba zimezaa bilibili. Si lazima hata wewe uanze kujipanga, uexpand. Hata huyu alikuwa wise. Alikuwa wise isipokuwa ni vyenye aliona ya kwamba ni yeye na akaanza kujipangia mambo yake. Alikuwa wise kwa sababu hata wewe utadu. Ukiona mavuno ni mengi utadu. Kama ulikuwa na ng'ombe ilikuwa ina produce 100 liters na uone ya kwamba this time round zina produce 200 liters, utadu? Si utaongeza the cans that ulikuwa unabebea maziwa nayo? Hiyo ni hekima. Alikuwa na hekima, hata kama hapo nyuma tutaona alikuwa mjinga. So he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my surplus grain. Akasema ya kwamba atabomoa ile gara dogo dogo ambayo alikuwa nayo, so that aweze sasa kutengeneza gara kubwa ili aweze kustore the surplus. Surplus ni ile ambayo ilikuwa excess. Ehe. And I will say to myself, akasema atajiambia, you have plenty of grain laid up for many years. Uko na mingi. Akasema, take life easy. Ndivyo ndivyo anajiambia. Relax, take life easy, eat, drink and merry. Ukule, ukunywe, ufurahie. Akajiambia take life easy. Twende hiyo ingine. But God said to him, you fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? Wacha tufike hapo. Wacha tufike hapo. So akaambiwa ya kwamba wewe fool, mjinga, you fool, this very night nitachukua life yako. I will demand from you.
Then who will get what you have prepared for yourself? Nani atachukua bazo ulikuwa unasema uta take life easy, utafurahia, utakunywa, utakula, alafu utameli, utafurahia. Hiyo ndio moyo tulisema ya kwamba ni mdanganyifu na uko na ugonjwa, na roho zote ni gonjwa, na mwenye anaweza tu kuchunguza moyo ni Mungu tu peke yake. Bwana sifiwe. So far tumeona ya kwamba mambo ambayo tunafanya kwa sababu tuna hope na tuko na hiyo theme katika mioyo yetu ya kwamba it is the year of divine connection and enlargement. Once we are connected, once we are enlarged, tusijiambie kama huyu fool ya kwamba tutameli, tuta eat, tuta drink, hata bila kuweka priority mambo ya Mungu. Na tumeona Mungu ndiye anatusaidia make wealth. Kama vyenye huyu the rich man vyenye akiona ya kwamba si ni Mungu amenisaidia, si ni mimi nilipanda, hata kama ni mimi nilipanda na ikaweza kuzaa hivyo, nani ameniwezesha? Ni Mungu. Aliona ni uwezo wake, akasema atabomoa hiyo ghala, ajenge kubwa, aambie moyo wake, take life easy, drink, eat and merry. Lakini tunaona ya kwamba that very night, kama vyenye tu Nebukadnezar before hiyo mambo imtoke kwa mdomo, aliambiwa kutoka leo utatolewa kwa wanadamu, utakaa kwa wanyama, utakula nyasi miaka 7. Naye huyu wakati tu alifikiria tu hivyo, God akamwambia you fool this very night. Na tumeona ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuchunguza moyo apart from God. God alichunguza moyo wa Nebukadnezar. God alichunguza moyo wa this fool. Akaona ya kwamba it is for his own good, not for the glory of God. May God help us. Mungu atusaidie. Bwana sifiwe. Katika kitabu cha John 14:26. John 14:26. John 14:26. Kwa sababu tulisema mtu ni wa kusahau, kwa sababu sasa hatuko katika hizo enzi ambazo zilikuwa hazina the Holy Spirit. Now we are in the period yenye tuko na the Holy Spirit. Katika John 14:26 inasema, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Bwana sifiwe. How lucky are we this afternoon? How lucky are we in this era? Ya kwamba hatutakuwa na hiyo mambo ya kusahau sahau, kwa sababu we are having the Holy Spirit. The Holy Spirit who is the advocate, mwenye Baba alikuwa atumie wanafunzi wake. Na kwa sababu sisi sahi ndio wanafunzi wa Yesu, alikuwa anawaambia ya kwamba we'll teach you all things and will remind you of everything I have said to you. So hizi mambo ambazo Biblia inatuguide, nilisema ya kwamba the Bible is our guide. Mambo ambayo yamenakiliwa ili tuweze kuyafuata. We are very fortunate after this afternoon in that tuko na the Holy Spirit. Na kwa sababu the Holy Spirit tumeona ya kwamba he is our advocate. He is able to remind us. Ako na uwezo wa kutukumbusha ambacho tumefunzwa. Bwana sifiwe. Praise the name of the Lord. May the Holy Spirit this afternoon help us and remind us each and everything that we have been taught ama yenye tumesoma kwa Bible at our personal time, ili tusisahau na ili tusikue kama wana wa Israeli ambao kila wakati walikuwa wanasahau, wanakutana na Mungu anawafanyia mambo mazuri, kisha baadaye wanasahau. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord.
Tulianzia kusema ya kwamba tusisahau Mungu wetu. Tukasema ya kwamba hii ni advice ambayo Musa ama Moses alipatia wana wa Israeli kwa sababu walikuwa karibu kuvuka na waende katika mji ambao walikuwa wameahidiwa. Na kwa sababu mtu ni wa kusahau, anasahau, anasahau, anasahau. Akawakumbusha, akawaambia wakati mtafika huko, wakati mtaona mambo mazuri, muweze kukula, muweze kutosheka, mjenge manyumba mazuri, mpate pesa mingi, flock zenu za mbuzi na ng'ombe ziweze kuongezeka. Msisahau ya kwamba ni Mungu amewawezesha. Bwana asifiwe. Nasi kwa sababu today we are the children of God, na tuna hope this year God is going to enlarge us. God is going to make our destiny connected. Atatupanua, atatupatia mazao makubwa, atatuwezesha, tutakula, tutatosheka, tutapata pesa mingi, tutajenga. Semeni amen. Wakati tutafanya hayo mambo yote, kama vyenye tu wana wa Israeli waliweza kukumbushwa, tusisahau ya kwamba ni Mungu ametuwezesha. Tumeona ya kwamba kwa sababu moyo wa mtu ni mdanganyifu na ni Mungu tu anaweza tu kuuchunguza, na uko na ugonjwa, Mungu atusaidie ili wakati tutafanya hayo mambo yote, roho zetu ama mioyo zetu hazitakuwa ama hazitajazwa na kiburi, iseme ya kwamba ona vyenye nimeweza kutengeneza, ona vyenye huu mwaka nilikuwa na akili, ona vyenye niliwekelea, ona vyenye ninatumianga akili zangu, ona vyenye nimesoma sana, ona vyenye watoto wangu mimi nawajua kuwapea adabu na wako best. Tumeambiwa ya kwamba tusisahau, tusione ya kwamba ni sisi tumeweza. Hata hiyo wealth, mambo ambayo tutakuwa tunafanya na yapanuke kabisa, tusiseme ya kwamba ni sisi, our mighty hearts, kwa sababu tumeona ya kwamba Mungu ndiye anatupea uwezo wa kutengeneza the wealth. Ni yeye, si sisi. Tusisahau. Bwana asifiwe. Na tukaona mfano wa Nebukadneza wakati tu alikuwa anatembea on the roof of the royal palace, akaangalia Babylon akasema, ona vyenye nimeweza kukonga na kuitengeneza for the glory. Akajirudishia glory, hakupatia Mungu glory. Na kwa sababu moyo wake ulijidanganya, si tuliona moyo wa mtu unamdanganya, alijidanganya akasema ni yeye. Hata before aseme hivyo, the words came from heaven, ikamwambia ya kwamba utaseparatiwa na watu na utaweza kukula nyasi miaka 7 until uacknowledge ya kwamba ni Mungu. Mimi nawahimiza na ninajihimiza, wakati Mungu atatupanua, wakati mambo yetu yatakuwa mazuri, tusifike mahali tusahau. Tuliona ya kwamba to forget is to not to remember things that we ought to. Mambo ambayo tunastahili kukumbuka. Tunastahili kukumbuka ya kwamba each and every mile katika maisha yetu, tukienda tu mile moja tunasema ni Mungu, tukienda mile ingine ni Mungu. Si vyenye tunajua kulauka, si vyenye tunajua kutime, ni Mungu. Bwana asifiwe. Tena tukaona huyo the fool alijiambia ya kwamba kwa sababu mavuno ni mengi nitabomoa, na ni moyo wake anajiambia nitabomoa nijenge kubwa, alafu ni relax, niambie take easy, eat, drink and merry. Hey, lakini Before hata afikirie hivyo, aliambiwa kwamba moyo wako na uchukua tonight. How I pray ya kwamba this year 2026, kwa sababu Mungu anatupanua, Mungu anatupeleka level zingine, tusifike mahali kwa mambo ambayo tutakuwa tumeaminiwa tuseme hii mambo imefanyika hivi kwa sababu nilikuwa hapo. Hii mambo kama sikuwa haingefanyika venye imefanyika. It's not you. It's not you. Bwana asifiwe. Let us acknowledge God and not forget. Na nikasema katika kitabu cha John 14:26 that we have an advocate who is the Holy Spirit. Na the Father, the God, aliweza kutuma through the name of Jesus. Na kwamba ataweza kukua anatukumbusha tukienda step moja katika life yetu, hatutakuwa tunasahau ya kwamba ni Mungu ametuwezesha. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Huu mwaka, sema huu mwaka, Mungu anisaidie nisisahau ya kwamba ni yeye ananipatia uwezo wa kutengeneza utajiri. Nisisahau. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awabariki.